Kwa hiyo yamepitishwa hayo. Ilipojadili mwongozo wa kitaifa wa ufuatiliaji wa tathmini ya miradi ya maendeleo, hii National Framework for Monitoring and Evaluation, Tume ya Taifa iliidhinisha maeneo makubwa matatu ya kimkakati ambayo yanahitaji mageuzi makubwa. Kwa yapo maeneo matatu ya kimkakati ambayo yamebainishwa na kuidhinishwa kwamba haya yanahitaji msukumo wa kipekee kwa maana ya kufanya mageuzi, kwa sababu ndio itakuwa msingi wa mambo mengine yote. Na katika hiyo mikakati mitatu kama nitakavyoeleza, ina jumla ya viashiria vya upimaji kwa maana key performance indicators 142 na nitagawanya kwenye sekta mbalimbali. Maeneo haya na idadi yake ya viashiria kama ifuatavyo. Kwanza, eneo la kwanza, mageuzi katika mifumo ya utawala na utumishi wa umma, yani governance and civil service reforms. Kwa hiyo yanaenda kufanyika mageuzi hayo, namna tunavyojitawala, governance structures, civil service yetu itakuwaje. These are very big reforms ambazo lazima zifanyike katika kusukuma utekelezaji wa dira. Kama unavyokumbuka kule kwenye dira inaitwa foundation, kwa maana ya msingi mkuu, kwamba mambo ya governance, peace, security, stability, it is the foundation, ndo msingi mkuu wa dira. Ukitikisa msingi huu, hata mambo mengine hayawezi kutokea. Sasa ili litokee hilo, tumejipa mifumo na mageuzi ya kufanyika katika eneo hilo. Hilo eneo peke yake lina viashiria vya upimaji 13. Eneo la pili la kimageuzi ni mageuzi katika uwekezaji na uzalishaji, structural transformation for investment infusion and productivity. Moja ya changamoto yetu ni tija ndogo katika uzalishaji katika kila nyanja. Ukigusa kilimo, tija ipo chini. Ukigusa uzalishaji viwandani, tija ipo chini. Kuna viwanda kwetu hapa vinazalisha kwa miezi 3 mpaka 4 vimestop kwa sababu havina raw materials. Lakini vile vile tunazungumzia tija katika utendaji, human resource, kwamba mfanyakazi anatakiwa aende kazini masaa 8, anafanya kazi masaa 8 kweli? Anapokaa masaa 8 ofisini amefanya nini huko? Productivity yake ikoje? Katika hayo masaa 8 mangapi anaangalia WhatsApp, anachat kwenye watu, kwenye Facebook, kwenye Instagram, mangapi anakunywa chai, masaa mangapi anapiga story, na masaa mangapi anaweka kweli kwenye kazi. We want to do reforms in these areas ili kuensure kwamba 8 hours are productive katika maeneo ya kazi. Hili ni eneo ambalo linaenda kuwekewa mkazo mkubwa sana katika kila sekta. Lina viashiria vya upimaji 53 ambavyo Tume ya Mipango imevipitisha. Eneo la tatu ni mageuzi katika maendeleo ya kijamii, kiuchumi na mazingira, social economic outcomes. Hapa tunazungumzia mageuzi makubwa katika utoaji wa huduma, iwe ni afya, iwe ni elimu, iwe ni maji, lakini pia utunzaji wa mazingira, kwa maana kwamba sisi leo tupo hapa, wote tutapita, lakini hii nchi ijulikanayo Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ipo. Kwa lazima sisi tufaidi, lakini pia tufaidi katika hali ambayo hatuharibu vizazi vijavyo kuja kufaidi, kwa sababu nchi hii haiongezeki, sisi tunaongezeka. Kwa lazima tuitunze ikae vizuri, ili vizazi na vizazi viendelee kufaidika katika nchi hii. Hili ni eneo ambalo tumelipa msukumo mkubwa, lakini kwenye msukumo wetu wa kiuchumi tunasema maendeleo yote ya kiuchumi lazima yahusishe ustawi wa watu, na hilo ni eneo tumeliwekea mkazo kwa sababu tathmini ya ukuaji wa uchumi wa Tanzania katika miaka 20 iliyopita unaonyesha kwamba uchumi kitakwimu ulikuwa vizuri sana katika miaka yote hiyo, lakini ukuaji huu kasi yake haikuendana na kasi moja ya kupunguza umaskini, pili ya kuzalisha ajira za kutosha. Tunataka katika utekelezaji wa mipango yetu ya sasa maendeleo ya ukuaji wa uchumi yaendane na kiwango cha kupunguza umaskini na kuzalisha ajira katika nchi yetu hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hayo ni maeneo matatu ambayo yatapewa msukumo wa kipekee katika swala la kusimamia utekelezaji wa dira. Aidha, Tume ya Taifa ya Mipango iliidhinisha sekta za kipaumbele 12 kama ambavyo zimeainishwa katika mpango wa 4 wa Taifa wa Maendeleo na katika dira yenyewe. Sekta hizi 12 zina jumla ya viashiria vya upimaji 206. Na sekta hizi nitazitaja kama ifuatavyo. Kwanza, sekta ya kilimo ina viashiria 15 vya upimaji au KPIs for that matter. Ya pili sekta ni viwanda na ujenzi, industry and construction. Hili ni eneo ambalo limepewa kipaumbele kwa sababu kilimo, sitaki kueleza sana, mnaelewa. Everything we do msingi wake ni kilimo. Tupate chakula, lakini mazao yapatikane, biashara zifanyike, lakini tufanye uchakataji wa mazao kwa ajili ya viwanda. Eneo la pili ni viwanda na ujenzi. Viwanda ndo msingi wa kukuza uchumi wetu, lakini ujenzi, nchi yetu ipo katika inajengwa, na sekta moja muhimu sana kiuchumi hapa kwa sasa ni ujenzi. Kwa hiyo imepewa msukumo na imepewa viashiria vya upimaji 10. Ya tatu, madini na nishati, ili ni eneo muhimu, mnalifahamu wote, sitaki kuelezea sana. Nne ni utalii. Madini na nishati imepewa viashiria 10, utalii imepewa viashiria 5. Michezo na sanaa pia imetambuliwa kwamba kama ni sekta muhimu ya kipaumbele, imepewa viashiria 9. Sekta ya sita ni sekta ya ubunifu na maudhui ya kidigitali. Hii na yenyewe imepewa viashiria 2. Ya saba ni sekta ya miliki, ardhi na maendeleo ya miji, kwa maana ya real estate, land and urban development, imepewa viashiria vya upimaji 13. Ya nane, biashara na uwekezaji, viashiria 12, linaeleweka. La tisa, elimu. Elimu kwa uzito wake imebeba viashiria vya upimaji 54. Ndiyo eneo ambalo linaongoza kwa kuwa na viashiria vingi, na mnafahamu sababu zake, kwa sababu elimu na yenyewe is so key, lazima tuwekeze sana huko. Eneo la 10 ni hifadhi ya jamii, kazi na ustawi wa jamii, social protection, labor and social welfare, limepewa viashiria 34. Na hapa ndo unakutana na kina afya, utakutana na kina maji na huduma zingine zipo hapa. Viashiria vya upimaji vipo 34. Na namba 11, uchumi wa blue, the blue economy. Tumebarikiwa kuwa na maji hapa, bahari, maziwa. Tunataka kuongeza bidii katika eneo hili ili tuweze kufaidika zaidi. Imepewa viashiria 18 vya upimaji. Na la mwisho 12, sayansi, teknolojia, ubunifu na uchumi wa kidigitali, na yenyewe imepewa viashiria vya upimaji 24. Kwa jumla viashiria vya upimaji ambao tunataka kuvisimamia kupitia sekta mbalimbali vitakuwa 206. Sasa nikisema viashiria vya upimaji hapa ni kwamba sekta zetu zote ambazo zinatekeleza katika ngazi kuu ya serikali, katika ngazi ya mamlaka ya serikali za mitaa, katika taasisi na mashirika ya umma watapewa hivi viashiria na kukupima unapiga hatua kiasi gani, tunazingatia hivi. Kwa hiyo kuna tofauti kati ya shughuli na kiashiria cha matokeo. Unaweza kuwa upo very busy kishughuli, lakini actually matokeo hamna. Kwa hiyo hatutapimana kwa mujibu wa shughuli hapa kwamba unahangaika kiasi gani, una bidii kiasi gani, hiyo haitoshi. Tutakupima kwa mujibu wa matokeo kwa kuzingatia viashiria hivi 256 ambavyo vimegawanywa kwenye kila sekta. Kwa hiyo tukienda elimu tutawapima kwa kuzingatia viashiria 54, na baadaye tutawapeni vile vitabu hivi vya MNE mtakuwa navyo na mtaona viashiria gani, na nyinyi kama waandishi wa habari kwa niaba ya wananchi mnapaswa kutufuatia kwa kuzingatia viashiria hivyo. This is very important. Kama ni social protection hivyo. Kwa utaona kama ni maji, kama ni afya, kama ni elimu, kama ni viwanda, tunaangalia vitu gani kupima kwamba tunapiga hatua ama la. Kwa unaweza kukuta mtu yupo busy lakini actually kwenda kumpima kwenye matokeo huoni. Kwa Kwa haya ni mambo ambayo tutazingatia. Tunapima kwa kuzingatia matokeo, sio mchakato na shughuli. Wewe fanya mchakato wako, fanya shughuli zako, sisi hatimaye tutakupima kwa kuzingatia matokeo. Na ndio mambo ambayo Tume ya Mipango imeelekeza.